Hello, hello everyone. Hello, good evening. Good evening. Please, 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 please wave wherever you're watching from. I'm in Nyamwini. Tell me where you're watching this video from, please. A beautiful evening that we are here trekking, counter checking, managing, supervising everything that is done. So I'm in this forest. As you remember, I've been starting this forest for the new members. This is Nyamwini at Joseph's place. Joseph, by the way, went to greet the sister. They have an elder sister who they went to greet. So I'm here now. I'm here to check on what was happening because a lot of work was taking place in this compound. This is Joseph's place. These guys were bringing these stones. So they were very tired to an extent that they could not heap these stones together. Wow. Wow. This is a dump of stone. I'm very glad that this guy brought for me this stone. These are very strong stones for the foundation. But they are very bad stones when you want to crush the ballast. Very bad stones. So, bantu banomba sombiri go bagatunire bagatore. Anakakangiri kusirande kwa kamweni goro hara tukaganyori. Hey! So those stones are placed here. Remember how we used to carry them at Godfrey's place. Okay, that's one of the activity. Eti unaenda? Kupupu. Ai, wapi? Anaenda. Watu wameamua kwenda kupupu. Oh, so this is one. Remember the sand we brought it yesterday. This was today. Haya mawe yakiwa hivi yanakaa madogo sana. Yanakaa kama yafiki gari. Yanafika.
Ngahikire mayari kuhamaga hamaga bongi.
Yanafika. Marhaba. Mangana. Oh, this is that change. Eh? All right. So mambo vipi? Mbona unakaa kama umeshiba sana kwa? Uko Mbuya? All right, that is Lydia. And I'm here now to see this guy. Waheshimiwa. Oh, tanki ilifika.
Omuntu anachiro mara agisikiri.
Eh.
Agisikiri iguru hareta omukundikiro atuma mwana areta nuni tugisukumire nawe gukura mpaka hano.
Sasa
Mariro akae namuteka nwandanyiro nani iga tacho usukume gukwe namuteka nuwa hano haya yusikiri.
Anajua angeileta mpaka nyumbani. Kuna hii sehemu hii.
Kana nagie ndagisikiri iguru ha ahanu mukundikira atumania ni gosora. Toye namutebe kanu wae urete tu toturanira mpaka hano atutigera bono.
Oh. All right. So we have the tank.
Yeah.
We have the tank.
Yeah.
Now where are we going to place it?
I don't know. Maybe you show us.
Temporarily. You know we need water. Eh? You need water, so maybe we'll place it even behind there. We shall connect maybe a gutter. This water that can go inside can be used even to construct the toilet. But remember, one of you had purchased for this lady a tank. But I paid for the tank last week, and we agreed that I was going to deliver the tank this week. So this is a 2000 tank. So tuko na moja kama ya Sinsiga. Sinsiga amekushindia moja. Hamshindani, sijasema mshindani. Lakini ako na 2000 mbili. Sasa unajua ubaya sasa hii inalingana na nyumba.
Hata hano bene ni.
Sasa labda tuchimbe kwenda chini penye itajengewa ikae. Lakini nisingependa ijengewe kwa sababu tukipata nyumba kama ile ya Sinsigi na maana tena tutabomoa.
Bomoa tena.
But we must get away how we can install so that we get at least some water. Maybe from behind or somewhere there.
Somewhere here.
Because when maybe we shall construct the main house, we shall not need to transfer it. But the tank came, iko sawa, haijapasuka. The tank is good. 2000 liters, a lot of water.
Tutumanyire hasi kaya atikano kuria manchi gatara
Haiwezi kuwa. Unajua kama imesafirishwa imefika vizuri, pembeni hapa haiwezi kuwa. Oh, there is water inside. All right, all right. Very clean tank. Yeah, iko sawa. Iko sawa kabisa. Unajua hii kitu kujitoboke. Labda chuma. All right. So the tank is here. In fact, I had forgotten about it. Mambo vipi? Uko poa? Lakini leo unakaa ni kama umekula kitu mzito bana. Ulikula nini? Ugali, nilikwambia. Nilijua ni ugali hiyo. So tayari uko chini. Madam, njoo tuangalie kazi ba. Najua hapa lazima tuangalie na wewe.
All right, so these guys were working on the latrine or the stroke, the toilet. That is the easy term we can use. And we want to see how far they have gone, because now I have to pay them at the end of the evening. All right. Are you seeing any dalili of the stone?
No.
We thank God.
Yeah,
We thank God. Kuna jiwe hapo ukiangalia
Ni Mungu tu, lakini hapa tunaomba enda tu.
isikue. Hiyo ni ngapi? Pima tuone.
Hiyo
Yeah, so the toilet has already been done. We want to see the measurements. That is around 8, 6.
hapo ni 6 7, imebaki 6.
That is 7. So not fully 7, but 6 point. So tomorrow you'll add that point. So I'll pay you for 7 today, but takulipa 7. Kesho utaimalizia 7.
Tutaimalizia tukiendelea. Amu nilipe 6.
Ama nikulipe 6 kesho,
Sita tumalizie
Kesho ni vile sasa utapenda.
no problem. So that is 3000, 3,000, eh? All right. So kesho kama umechimba 6, kesho kutwa.
Tunamalizana.
tunamaliza.
Umesikia madam? Ina maana Jumamosi fundi wako hapa wanaanza kuijenga.
Sawa.
Sawa sawa. Jumamosi inajengewa kutoka, kwa sababu itajengwa kutoka kwa hiyo shimo.
Hapo shimo.
Hapo ndio itaanzia. So itachimbwa huku irushwe, chimbo huku irushwe, waanze msingi pale.
Ndio anzia msingi hapo.
So guys, I'm explaining to Mama Joseph about where it will start the construction. It will start from that point where you can see the maram, the road, the red soil. That is where, that is like 1 point feet, something feet, eh? 2, eh?
Ni 2.
2 feet. Yes. So we need to start from there because that is the only hardest soil you can get. But the rest of this, my friend, it will break in. It will collapse.
Haya.
Yes.
Sasa hapo chini pamekuwa pagumu kidogo.
Yes. Pamekuwa pagumu kidogo. Na ile nini uko nayo inawezana?
Inawezana.
Yes.
Inawezana, imekuwa ngumu. Sasa wakati ulitoka, tunajua sisi ni wachapa kazi, si ndio?
Yes. Ongea ukiwa hapo, sio na wasiwasi. Ongea tu ukiwa hapo.
Hatukuongea. Sasa tukiwa tunaomba kwa sababu ya hali ya sasa hivi. Hata wote tunajua hali ya sasa hivi vile maisha imepanda nini na nini.
Ndio.
Nilikuwa naomba tu niongeze tu 50.
Nini? Kwa sababu ya hiyo hali ya ngumu.
Hali ya maisha vile tunaenda.
Haya maisha.
Tunajua tunalindana. Sisi ni mandugu.
All right, guys. You know, sometimes it's good to laugh, eh?
Yeah.
Yeah, in this life, you cannot be sad all through. So that is the guy with the contract speaking. Huh? He's saying the point where now they have reached. In fact, you can see the hard, that soil. Huh? Okay, you might not be able to see it. There is this sand that usually has a black spot. This one. So there's a depth that you go inside and you find it is rocky. Yes, not that it's hard to dig, but they have now to use the other part of them. What do you call that instrument?
Nini sururu?
Sururu, what?
Sururu.
The mat.
Foko jembe. We call it foko jembe.
Nde.
I
I think it's foko jembe.
It's
Or sururu ni Kiswahili.
the mattock. All right. So there's a point they reach that they'll have to use the sharp end. So he's requesting that we add him 50 shillings, only 50 shillings. That is like they're saying we buy them breakfast. All right, we'll work on that. Eh? Tutashughulikia hiyo.
Haya, sawa sana.
Sasa ina maana ukienda tena upate ingine chini tena tuongeze 50.
Mimi nimeongea kwa sababu ya hali ya maisha vile imepanda Kenya hii.
No problem. So ikuwe 550 ama ikuwe 600.
Ikuwe mia sasa wambili utapenda.
Oh, na ulikuwa unasema gani?
Niongeze 50 juu hiyo 500.
Najua inaweza kuwa 5,000 ba. Unajua ukifanya hivi.
550.
So they're requesting 50 shillings. Hiyo ni 50.
Per feet.
Haya, sawa sawa. You know, the people who are paying you, they're watching.
Yeah.
Sawa sawa. They have heard, eh?
Haya.
And you have spoken camera. It's not something that you're hiding. So they will get me through the comment section. Sawa sawa. So starting from tomorrow, we'll be able to know.
Haya, sawa.
Sawa sawa. So
Sasa unajua vile tumeongea hivi, tumeongea kulingana na hali ya Kenya vile imeenda.
Kila kitu kimepanda.
Kila kitu kimepanda.
Ni wewe tu hujapandisha.
Mimi tu sijapandisha. Na kwa sababu wewe uko, mimi ni mteja wako.
Yes.
Ndio maana nimesema sitaki 100 juu.
All right.
Ya 50 tuanzie kidogo kinaongezeka.
Okay. Asante sana.
Haya, asante.
So we'll work on that. Usiwe na wasiwasi.
Haya.
So madam, umefurahi na kazi?
Kabisa kabisa.
Naona vile watu wanamwangalia unafurahi sana, ni kama kwani alikuwa anachapa kazi akiwa ametoa nguo kwa sababu umefurahi sana.
Kabisa, nasema Mungu ni mwema. Muulize hata kachai nilimletea. Nilikuwa nafurahi.
Acha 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 acha.
Nimletee kachai na ugali.
Ametulinda.
Sijaipewa chai hapa bwana. Wewe umepewa chai namna gani bwana?
Anafurahia hiki
Hey.
Oh, ni kazi, sio wewe.
tunamtengenezea. Na anajua mwanaume hapa mpaka ajibu.
Alright, tunashukuru. Kama mlipata kitu ya kukunywa pia ni furaha, lakini huwa hatupikii wa mafundi.
Kweli.
Hiyo ndio sheria yetu. Hatupikii mafundi.
Hata mimi ndio maana nakujali kwa sababu gani?
Sio mgeni, unajua anajua tumefanya naye kutoka Kengarisi.
Mara nemumanyire.
Anajuaga. Oh, unamjua?
Uno nemumanyire.
Alright, these people know each other, man.
Kinire nawe.
Ega?
Nemumanyire.
Mukinire?
Kwanza muka
Nawe.
Hey.
Ogaka.
That part you did not get. That part. All right, guys. So that was a light moment. That was a Huyu mtu ameng'ara. So these are the towels, guys. Remember, there's a day that I gave Mama Joseph the towels to go to purchase money to purchase for these children towels. Now these are some of the towels. So kila mtu alipata. Wonderful, wonderful. Ni aje? Nani? Sio mimi bana. Nimefanya nini?
Toka hapo Matiko aingie oge.
Haya, hivi karibuni watakuwa sasa na bafu.
Aya, nashukuru sana.
Wanaogea. Sasa hapa nje watu kwa wanakuwa hapa watu wanaona. Viatu vinang'ara. Matiko, unataka kuoga? Eh?
Kuja nikutase.
Haya, mimi nataka kupanda. Asante sana.
Kwa hiyo, asante.
Tuonane kesho. So that is it, guys. That is Mama Joseph is going by because now we have to show you also what else happened. Another thing that was happening in this compound, because we had three things that were happening. One was bringing these stones here. That's when I have to show you that did they bring the stones. In fact, they were the first guys that even came. When I was going to Sinsiga, Sinsiga is Baba Godfrey's. That is his name, Patrice Sinsiga. So they were the first people who approached me. They said, we are done. So before I went there, I had to pay them. Yeah, so they were crying, oh, you know, stones, but they are very hard. By the way, there's something I've forgotten. Let me check it. Before I go to the stones, there's something. There's a boy I met, and he said that I can hire. Can I hire or can I rent this shamba? Mama Joseph, njoo kidogo. That boy told me that I can rent this land. So instead of now renting someone this land to plant maize, I give them that money so that you can be bringing the materials up. Hii shamba ni ya nani?
Ni mkungu bora.
Ni ya huyu. Ana mtoto wa kiume.
Eh.
Oh. Unajua kuna kijana amenikuta hapo juu. Akaniambia eti mahindi ni sijui ni yao, sijui ni yake.
Eh.
Eti anaweza toa hii mahindi hapa.
Eh, nigo nanyori bagambiriga. Mukungu naye agambire no mura munene urahoka ngongoro. Uyu sasa kamwe musikeni nayo no narenge akuya form 4 sasa. Asa mukungu nanyora agambiriga kana egari ira eracha no musayansi iya.
Iche homa hano.
Ararusi chiraini hano. Mara ni bei. Sasa mukungu ebura yabiriki hata saa tata mukina biga sumacha nawe. Igakama 15,000. Tata mkiaka muguriga 15,000 ninchera ndawe muguriga. Ndoke kikire nkange wa unteme isima ngoreta bara magena ngutebe. Ono
Kwani hii shamba wakikodisha watakodisha shilingi ngapi? Guys, I will tell you what we are discussing because there's good news here which cannot be good also.
Sasa ikere yatamire hayo kung'ara ne kang'ara riga. Hayo ikanani kusima hayo hatota. Ira wasa kunani igari kwamere maana hotugwisabira hobagukora kera gintu kura.
Oh, sasa sehemu ya kuingilia ni hapa, sio kule mwisho hivi.
Sasa nanyore kuma kukuru iguru kwete nchiri. Sasa nanyore arusiriga ichihete hano akunyichiraini. Ehete hano erahomora hano.
Era homa hano amagena na masense hano.
Bono tema.
Era homa tugose home hata hajo.
Erahomora karambe hene barabara mene rache nerahomerera. Wate kuna mache hano hano mpaka kuno.
So ni barabara anatupea.
Asa nanye erusiriga arakunya mahindi gano yera sikirira ikehomora.
Karambe mpaka akunye mpaka komote huyu. Sababu mbe kama ni kutupea atatupea sehemu yenye itakuja hivi ipige kona irudi mwage.
15,000 chiyo bano mbai bachanire bai bagambiri afadhali hata tusombe.
15,000 haiwezekani. Si hata anajua hiyo haiwezekani. Kana nama nyerengete kisasi utukuhitaji. Mawe tushaleta. Sawa?
Kama ni mawe ingine. Okay,
Si maana tageta
wacha tuangalie. So guys, what we are discussing with Mama Joseph is that there's a boy who approached me, a son of this family, this one. So the boy said that this is their land. They can move this maize here so that they allow. You see where we are, like for example, I paid those guys 5,000. Now, to that is to bring only the stones. Yesterday, I paid the people who are bringing the sand. And also, we have those people who will be bringing the ballast. Now, this guy told me that they can give us this space we rent so that this dumper comes this way, goes all the way to that place, negotiate here, pour the materials there. A very good idea. A very good idea, by the way. That means even the pickup, the tuk-tuk can come. Now, which is the road here that they're going to give us?
Hano yambere achire esekera hano.
Pita, pita.
Sasa mpaka hakoro hata kama ni nani kuleta matafari.
Hano.
Mpaka.
Hano ngota chire galera. Sehemu yenye haiwezi pita ni hapo. Unaona hapo? Hapo haiwezi. Lakini hapa itakanyaga vizuri hivi.
Sasa mkungura na ni bei nkomusaka.
Sasa hatuwezi mpe hiyo pesa ya 15,000, 15,000 kutukatia mpaka kwa hiyo mti hivi ifyeko hapa 15,000. Na hii shamba angeikodisha shilingi ngapi?
Hano kama witano wakombora ibiku bibiri.
Haonzwi. Mpaka
Bukuru hano mpaka hara. Ibiku bibiri.
Sasa aongee kitu yenye itaeleweka, kitu kama shilingi 4,000 tumtafutie, atufyeke hiyo mahindi hapo hivi. Hii gari ikikuja inaingia na kuna sehemu. Unajua sasa hapa hata lima hata saizi. Sababu itakuwa inapendukia hapa inamwaga pale kwako. Hii inaweza kuwa rahisi sana.
Mkungu no. Omaete ari kutunini ganko hetibo kati sasi bono. No mokana. Mama mdogo si no mokana. Mama ati kisima kino. Na ini ura gambira hasiga. Nchingira rare bwa manche katahoma. Nkatebia tamutebia ati kisima kino nke hata mama nana kena gasiri hata kumugusu yatuka
Kunyumbe permanent hiyo.
Yani batakumaha buwe.
All right. So that is another story now. Kwa hivyo hakuna maji huku chini yenye watu wanaweza somba.
Manche mpaka ngalenge hiyo makungu.
Tunaweza mpea hiyo tenda yeye. Si yeye anataka tenda ya
Mwisiki wayo naye achira akamburia. Mwanangu chapari hana manche hano mwisiki yarange kwa hapo tende yo. Te muntu para atahe manche.
Tutamupa.
Narage habo narata.
Tutamupa yeye. Akona watoto wengine.
Omwisiki wayo yarangikana wana aiboro nona atetera karinga.
Basi. Sasa that was the hiyo ndio tapea hiyo tenda ya maji. So guys, we were talking about this place that I wish we could get it because this lady, but she's asking for a lot of money. So waulize kwanza ni shilingi ngapi wanaweza kubali hapa. Hiyo 10,000 hakuna.
10,000 no mugandu labda uwa uchu mwene musumati.
Ntamuta.
Ebiri gatosakayo tara hanchi chimbire chiwe.
Nitatafuta, hakuna hiyo pesa, hiyo ni pesa yenye hatuwezi toa, lakini nitatafuta hiyo kijana. Unajua aliniambia anakuja. So guys, that is it about the road. So we were talking, remember, we don't have water here. Mama Joseph does not have water. So there's a lady from the same family who wanted the tender of bringing the water. So let me come tomorrow. We discuss about this place. If they can allow to reduce that money, because they were saying 50,000. But it's cheap because it will in fact make us now not transport any more materials. Everything will be coming direct to the site. Direct to the site. So that all the cost of bricks, transportation, everything will be cut down. So I'll be speaking with them tomorrow. Hey, go. Hey, go. Oh, Joel. Tuende. Haya, Mama Jose. Acha tuonane kesho. Na umura wao. Ni mutigiro. All right, guys, so let's check out also what was happening up there. So in fact, I like that idea of getting that piece of land so that we only renting out during the construction. So after that, the land is here. So it's just a place of passing the dumper plus the material. So thank you so much. Let's check out also what is taking the place, something there. Yeah, so this is what I'm trying to escape. Jambo Kenya. Yeah, so what was happening again on these stones is that we were doing the crushing. Yeah, so they crushed this today. This is one guy.
Who crush this. You see, the reason why I like this one, because they are very clean. Very clean and very smart. This one has to reduce the size also. So this is the second guy, right? So that is what will be happening. So they will come here tomorrow, they crush. They also crush on Friday. Then we transport them to the site. So that land that I was talking about, it would be very lovely because that dump will go round like this. There's a road there to negotiate to pass through that compound. It goes to that land, pour the material there. We pick from there, we put to the site. Now transport to cut a lot of things. Thanks so much, guys. God bless you. See you in my next video. Bye bye.